How can you be told that Luos are in government when a Luo is being killed like a dog in a police cell? How can it be like that? How can you be in the government and the same government is killing you like a dog in a police cell? No, it doesn't make sense to me. It's either you are in government that is going to protect you, or you are in a government that is killing you in a police cell. Let's make it right. Let's be honest with ourselves. People who are supposed to protect you are the same people who are killing you. In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? That's the question I want you to answer me. In whose hands are we safe? My fellow Kenyans, no one is coming to save us. No one is coming to save us. We have to save ourselves from the state abductions, from the state killings, from the killings of innocent Kenyans like dogs in the police cells. We have to save ourselves. No one is coming to save us. Not even the broad-based government is going to save us. We have to save ourselves. And we have also to remember, we are the one who voted for this government to be in power. We are the one to vote this government out come 2027. It's like there is no hope in the country. People are living in fear. Where is the constitution you swore to protect and uphold? Where is the rule of law in this country? We cannot be killed like dogs by the police officers. We cannot be tortured by the police officers. We cannot be abducted by the state. The government, led by the William Samoei Ruto, swore to protect and uphold the constitution. What is happening in this country now? What is it that is happening in this country? We have to protect ourselves because no one is going to save us and no one is coming to save us. We have to protect ourselves. We have to speak with one language. We have to unite. We have to protect one another because police and the government has failed to protect its own citizens, the people they swore to protect. The government has failed to protect us, and now we have to protect ourselves. Let us unite, lest we perish. Let us speak with one language. Let us be one as Kenyan. The time for us to be divided by politicians is over. The time for us to be manipulated by politicians is over. We have to unite as a people of Kenya. We have to speak one language. We have to follow one direction, and that is to liberate Kenya. Kenya has been colonized by dictators again. We are not yet free. We are not yet free. And no one is coming to save us. We have to save ourselves. Let us make the right decision. There is nowhere in all over the world that you vote for the government and the same government turn against you, kill you like a dog, torture you, abduct you, steal from you. There is no way such a government can be in Kenya. We have to make a decision to unite and to vote with one language. We have to know that tribalism is our number one enemy in this country. We have to know that we cannot trust the politicians anymore. We have to save ourselves because no one is going to save us. My fellow Kenyans, let us all unite and speak with one language. Let us unite and save our country because no one is coming to save us. We have to save ourselves and we have to save our country. The time is now. 2027, come out, vote in large number. Please, let us save ourselves and save our country.
Kwa ukweli nimeangalia hii gava nikaona ile katiba tulikuwaga nayo, ile katiba tulipitishaga ni kama iko vitu zingine wameforge. Juu kwa ukweli nimesoma hiyo katiba mzuri, nikaona iko vitu mingi sana wameforge. Kama hii abduction, hiyo inakuwaga section 37B. Hiyo wameforge, wamesema kushikwa, kuabductiwa, hiyo wamekubalisha.
Wameforge. Haya, hii ya killing, ya kuua, hiyo inakuwaga 37C. Hiyo pia wamekubalisha. Corruption 238B. Hizo vitu zote wameforge, hizo ni tatu. So yote, na ndio unaona hata mtu akiiba corruption au wabunge, hata ibe mashamba za watu, hakuna mtu sahihi unaona anawekwa ndani. Na hata utakuja sikia mtu amewekwa ndani kwa hii serikali ya UDA. Hizo vitu zote wamekubalisha. Abduction hizo zote wamekubalisha. Soma katiba mzuri utaona katika hizo masection nimekuambia. Hizo vitu zote wamekubalisha. Na ndio unaona mtu kama huyu ameua Ojwang, hakuna mahali atapelekwa. Juu kwa katiba imekubalisha unaweza ua. Hawa watu wanaiba ma corruption hizi pesa mingi mingi. Ni nani umesikia ako ndani? Kwa hivyo hizo vitu zote wamepindua katiba, hizo vitu zote ziko kwa katiba zimekubalishwa. Lakini nyinyi mayouth, ile kitu mmenifurahisha. Mmenifurahisha tena zaidi. Mumeshika huyo mzee Baba Ojwang. Mumeshikania na yeye. Mumelilia kwa kifua yake. Sasa baka anaona kwa ukweli Ojwang hajakufa. Anaona kumbe Ojwang alikuwa na masisters na brothers. Hata yeye sasa yani aamini. Mumemshika mzuri sana. Mayouth mumefanya jambo moja la muhimu sana. Na Mungu awabless. Hata nyinyi hamtakuja ona shida maisha yenu yote. Wachana hao watu wanaenda kunini kushika watu na wanawaua. Huyo mzee mumemshikilia kabisa. Kwanza hao wenye kuwaua na ni walaani. Siku ile watakufa. Hata kwa simu zao itakuwa inatumwa hata 25 bob ama 30 bob. Na hata mamwili zao hazitatoka hospitali. Watazikwa na makanjo. Juu kwa kweli hii gava inajifanya vile inajua sana. Lakini pia nyinyi si mdhani mko hapo maisha kukaa hapo. Hata nyinyi hapo kwa hiyo viti mtakuja ondokea. Hiyo viti hujaumbiwa permanent. Munaua vijana kuua. Mtu ana makosa. Si upeleke mtu hata kama ni Kamiti akae huko. Peleka mtu hata kama ni Manyani aozee huko. Lakini sasa unaulia mzee kama huyo mtoto, na ni huyo mtoto mmoja peke yake. Sasa unadhani huyo mzee sasa anasikia aje kwa roho yake? Lakini wewe unasema uko kazi. Uko kazi, unalipwa na damu ya mtu ama damu ya mtoto. Mayouth mmenifurahisha sana. Na mtikahuahue. Hivyo hivyo muendelee hivyo hivyo. Juu kwa kweli gava vile sasa imepanga. Na ndio unaona ama minister wote hawa sasa wako. Wote wamewekewa Wanandi. Hata sikudanganyi ikisema nikufika 2027 au Wanandi ndio watakuwa wanachukua hizo viti zote kubwa. Kama hii ya Kanja itachukuliwa na Mnandi. Kama hiyo ya Badi itachukuliwa na Mnandi. Kama hiyo ya kina Joho yote itachukuliwa na Wanandi. Hata hii ya jeshi hii, hata hiyo itachukuliwa na Mnandi. Hii gava vile imetupangia. Na ndio unaona watu kama ati wanaenda ati benchmarking Uganda. Wajue kwa nini Museveni alifanya aje ndio akae kwa hiyo kiti hizo miaka zote. Hebu niambie. Ati wanaenda kusomea kwa nini Museveni amekalia hizo miaka zote kwa hiyo kiti na atokagi. Hiyo mambo ndio ile president sahi amepanga akatalia kwa hiyo kiti. Lakini sahi kulingana na vile nao vijana wameamka, hapo labda atuwe sisi wote. Hakuna vile tutakubali. Hii serikali hizo miaka yote vile imetupeleka na hizi mashida. Mashida. Ati sasa tuseme tutawaachilia wafanye vile wanataka. Mayouth na wazee tutashikana sasa. Kama ni kutuua tatuua sisi wote. Mayouth mumefanya mzuri sana. Mjue mnapigania haki yenu ya kesho na kesho kutwa. Juu kama mngenyamazia hii mambo, kwa kweli Kenya ungekuwa ukitolewa mpaka ukioga kwa bafu vile huko na unapotea na unapotea hivyo hivyo. Lakini sasa mmewaonesha hiyo ndio mwanzo. Mutikahoahoe. A point is not return. Msirudi na nyuma tena. Tutakuwa nyuma yenu. Mungu wa bless.
Babu Owino should take over the leadership of Luo Nyanza from Raila Amolo Odinga as soon as yesterday. Luos, you deserve a leader man who stands with you. Muuliwe mkiwa kwa serikali, muuliwe kama hamko kwa serikali. Hapana. Babu Owino, take over the mantle of Luo Nyanza and lead your people bana. They deserve better, eh?